I therefore direct that Senator Dr. Isaac Mwaura Maigua, CBS MP, remains a senator in accordance with the Constitution of Kenya and the Senate Standing Orders. I thank you.
Ni usemi ambao ulionekana kuashiria kurejea tena kwa seneta mteule Isaac Mwaura katika bunge la Seneti.
I thank the nominated members who have been standing strong no matter the situation with Senator Mwaura, and I want to thank all the senators who stood with Mr. Mwaura in this particular journey.
Mwezi Mei mwaka huu, Mwaura alitimuliwa kutoka chama cha Jubilee, swala ambalo liliashiria kuondolewa kwake katika bunge la Seneti, kwani chama hicho ndicho kilimpa uteuzi. Wakiongozwa na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, chama cha Jubilee walimuondoa Isaac Mwaura kwa kuwa alikuwa wa kuteuliwa kwa kuunga mkono mrengo wa UDA.
Mr. Speaker, no wonder Jubilee is a shell of its past. They could not even hold a national delegates conference because, Mr. Speaker, all of us are out. Not more than 5 people would fill the delegates conference. They can't even hold a single PG, Mr. Speaker, because they are chasing people the way they've chased Mwaura.
Kwa upande wake, seneta wa Siaya James Orengo amesema ipo haja ya kutii amri ya mahakama na kuondoa siasa kwenye sheria.
We obey the law and do everything in accordance with the law. We are going to be in an extremely difficult position. Whether you are supporting this or that party, but I think the underlying principle is that we must always obey the law and respect the independence of our institutions.
Aidha, Isaac Mwaura ameshikilia msimamo kuwa aliondolewa katika wadhifa wake kwa msimamo wake wa kisiasa. Mwaura alikuwa ameondolewa katika wadhifa wake kwa madai ya kushabikia chama cha UDA, japo aliteuliwa na chama cha Jubilee.
Freedom somewhere is freedom everywhere. When we claim our freedom and equality, those who are used to privilege sees this as oppression. We need to remind them that equality for all guarantees a safer environment for them, as well as one doesn't have to look over their shoulder depending on who wields power.
Zablon Macharia, Undugu TV.